Miongoni mwa vitu vya kufurahisha sana ukifika hapo kwenye dimba la Pele, namna ambavyo mashabiki wa Young Africans wapo kwa idadi kubwa sana na mwamko wao ni mkubwa, wanasubiria muda wa kuingia uwanjani na kutazama mchezo. Nimekutana na MZEE wa Utopolo, Mashaka Kapinga, niko naye hapa. Sio yeye tu, yuko na tajiri yake, si ndio bana?
Ah, sana.
Sasa uliniambia utakuja Kigali, lakini alofanikisha safari ya kuja Kigali uliniambia kwa jina, nikawa simjui.
Eh bana, huyu mwamba kwanza aozi. Unakumbuka miaka ya nyuma mimi mpaka mechi za kwenda Tanga, Tanga sijui wapi zilikuwa zinanishinda.
Moro.
Yaani Morogoro tena mbali, tena Tanga nimeenda mbali.
Msamvu.
Yaani Msamvu pale ile Morogoro ile. Nauli shilingi 2500 5000 ilikuwa inanishinda. Lakini huyu mwamba tangia ameniona mimi rais wa wote Tanzania napata tabu, maana nilikuwa naujua na vipaza vya Mpenja kama hivi kwamba jamani, mimi natamani sana Yanga ilipo na mimi niwepo, lakini mfuko jamani umekongoroka, mambo ya maokoto hamna. Huyu mwamba akaninyaka kupitia Mpenja TV. Akasema haiwezekani rais wa wote Tanzania, mhamasishaji wa Yanga da African, na huyu unavyomuona ni Yanga tupu. Na unavyomuona yani huyu kimnusa sasa hivi ananukia Yanga tu. Sasa akasema haiwezekani abaki Dar es Salaam rais wa wote Tanzania.
Kaka, uniambie safari ilikuwaje na MZEE wa Utopolo? Huyu mzee huyu mjomba bana anakuwa na maneno mengi sana. Sio mtu wa kuweza kukaa kimya. Ilikuwaje safari njiani?
Safari njiani ilikuwa ya burudani sana. Kwa sababu MZEE wa Utopolo tunamjua mzee wa kuamsha. MZEE wa Utopolo mzee wa kuamsha njia nzima. Na mimi nampendeaga iko. Yaani nilipokuwa namuona Mpenja TV na kwa siku moja nikamwona akawa analalamika, mimi nashindwa kwenda mikoani bwana, mfuko kidogo huko vizuri. Nikamtafuta nikapata namba yake, mama MZEE wa Utopolo mikoani utaenda. Na hii juzi ya gari nikampigia simu kwa nikamwambia MZEE wa Utopolo Kigali tunaenda. Nikamwambia bwana tunaenda kweli, mzee Kigali tunaenda. Tunaendaje? Ambaye tunaenda na gari yangu. Mimi nakwenda Nakuja na gari yangu.
Private, umekuja private.
Nikamwambia Kigali utaenda. Tena tumefika njiani imeniuma sana. Nimempigia Jimmy kwenye saa 3, Jimmy ananiambia nimebaki da, Frank naye ananiambia nimebaki da, ikaniuma sana. Kama ningejua mapema ningewashtua mje Morogoro, tuondoke wote na MZEE wa Utopolo. Mimi nimekuja na Toyota Vist. Watu wao haitoboa, hii inatoboa. Kigali mimi nishaenda sana. Inatoboa, tunakuja na MZEE wa Utopolo, tunaamsha tunarudi. Huyu mama ukitembea naye barabara haipoi. Yesu mwanzo mwisho anaamsha.
Maua yake kwanza. Naomba maua. Naomba yani Tanzania inaweza nikasema kuna bosi mmoja tu duniani na si mwingine huyu bwana. Huyu bwana naweza nikasema kuanzia sasa hivi ni mdogo wake Engineer Hersi, ni mdogo wake Gold. Yani huyu bwana nimekwambia akifa huyu bwana kwanza kidondoka sasa hivi. Akijikwa pap aumii. Na akiumia hafi, na akifa haozi, na akioza moja. Yani huyu mwamba akienda hapa mbinguni anapokelewa na malaika wote. Nani wewe bwana, ngoja ngoja ngoja. Hivi ngoja ngoja. Nani anaweza kujitolea? Sio da sijui Tanga, Tanzania from to Rwanda, nani anaweza kujitolea?
Umehama nchi.
Bwana, mpaka Mama Samia anasema rais wa wote Tanzania jamani, hata Tanga nilikuwa nashindwa kumuona. Nani anayefanya Bwana, mpaka Mama Samia mwenyewe huko anasema rais wa wote Tanzania, mbona haonekani Tanzania?
Kagame mwenyewe kapata taarifa huko hapa.
Kagame akampostia akamwambia yule bosi wake ambaye mwamba yule wa Yanga Leonard Luzio Likadi ameenda naye. Mama Samia akasema wapi? Kagame akamwambia nimekwambia huku wananchi huko Tanzania labda watakuwa wamebaki wanyama, wananchi wote wapo huku Rwanda.
Mimi endelea kupiga naye soga huyu.
Wewe piga naye soga.
Tuzungumze
Yaani huyu yupo tunarudi wote. Hivyo njia nzima anaamsha. Yaani safi sana.
Hamna noma.
Bwana poa.
Bwana MZEE wa Utopolo. Tuendelee sasa. Hii nakuonaga nayo Dar es Salaam hii. Kwa michezo ya dau nakuaga nayo hii, vuvuzela lao kama kawaida, outfit yako haijabadilika sana. Mguu wa kulia, mguu wa kushoto. Umo umo tunacheza. Sasa hii tumekuja kumuua nani hapa?
Hii bwana Al-merrikh. Al-merrikh bwana aka ka nchi nasikia huko kwao ulikotoka huko nasikia kuna vita vita. Sasa unajua mtu yeyote aliyotoka kwenye nchi yenye vita lazima yeye mwenyewe amekaa kivita vita. Maana wanakuambia kama umetoka sehemu yenye vumbi, kwa nini wewe ukose vumbi? Kwa hiyo sasa nikaona haka ka nchi haka kaeleweki eleweki bwana, kale ka Al-merrikh bwana. Maana haka nchi ya Rwanda sio yake hiyo. Hapa ni yani hapa penyewe kanaona aibu, kanaweza kakalianzisha sasa hivi ujue. Ni bomu pupu tukakaanza kukimbizana hapa.
Kwa ajili ya kujilinda.
Nikaona huyu sio kwenda bure bure. Vuvuzela limtoshi, maana hili kwa ajili ya michezo. Lakini hii machine gun ni wakabidhiwa na askari wa JWTZ Tanzania, wakamwambia nenda naye, nenda kajihami, ndio maana nimejikoki. Kwa mpaka sasa hivi Al-merrikh mwenyewe nasikia anatetemeka ndani huko. Na nasikia aliomba kibali ahame katika mji wa Rwanda. Kagame akamwambia baba, umeshafika ndani, ushaingia kwenye 18 za wananchi, unatokaje sasa?
Ushaingia.
Wanaenda kakudunde dunde tu mwende mkamalizane Tanzania. Na nimekwambia kwa convoy ya leo iona, nasikia mpaka wachezaji huko, nasikia wengine wanaumwa malaria, mabanda.
Wachezaji wa Merrikh.
Yaani wanaumwa kila mahali, mapupu bandama. Nasikia hata jana ameshindwa kuja kufanya mazoezi kama kwa convoy ile ya Yanga. Jamani, naenda kutokaje mimi kwa mfano? Na unaona tushaanza kupeleka salamu kwenye mechi za kimataifa. Tumeanza na sasa hivi tukipita mtaani tunaitwa watu watano. Kwa kizungu unaita 5. Unaona wewe? Na ndio maana ukiangalia kwamba sisi convoy yetu ya kutosha. Gari mpaka sasa hivi ukizihesabu sio za kukodi kutoka nani kule nani kule Buza kwa Lulenge. Yaani hizi gari unaona zinachata kabisa za Yanga. Mpaka sasa hivi ukizihesabu zile gari 80. Na wakati watoto wa Mudi mpaka sasa hivi ukihesabu gari zao ziko 3. Na ndio maana ukiangalia wanavyokwenda kule Zambia, wakawa wanaangalia hao wanyama wanaenda wapi na gari zao 3. Wewe unaona kabisa wale watoto wametengwa. Wale
Masaka, utabiri wako ya mchezo wa leo?
Utabiri wangu mimi, unajua sisi Yanga huwaga tunamtibu kulingana na mtu hizi malaria aliyokuwa nayo. Maana haiwezekani mtu aumwe malaria umpige sindano moja. Yaani nitakuwa umkute ana kifafa unamdunda ile masindano ya quinini Kama yote.
Kama yote.
Yaani unamchindilia kweli kweli mpaka unamwesha. Sasa na kingine huwaga tunamtibu mtu kulingana na maneno. Unajua ule msemo wa kusema kwamba mdomo waponza kichwa. Unakumbuka Dar es Salaam kule tuliwapa kisago cha 5-5, mdomo uliwaponza. Ukianza KMC mkusanya mapato alisema mechi ya kwanza kwenye ligi anataka kukutana na mabingwa. Unaona kilichomkuta pale? Nilimdondosha kifuru fumbi pale 5 boyo, akatoka analia pale. Akaja nani yule JKT akasema anapira jeshi pira gwaride Masau Bwire alisema swali mpeleka peleka na Mungu, akamwambia na Mungu yule mlima korosho yule umemuonea mtu wa kijijini. Sasa tunaenda kukutana na mabingwa wote waliobeba medali za kafu. Baba wakati wanaingia wachezaji walikuwa wanahesabu vidole 1 2 3 4 5, wakasema leo no. Tukaambia kama no, sisi tunasema tunaenda kukufumua humo. Kipindi cha kwanza kola katuwini, tukadunga kile cha Azizi ki blockbuster, uliona mwenyewe blockbuster. Kwanza siku zote naambia blockbuster ikipigwa, yani sasa kwamba lango lile lilikuwa gumu, mtu akafika akalipiga mlango kule. Kwa hapo sasa kila mmoja anajiingilia. Baba, tulivyorudi kipindi cha pili tuliwapeleka, tuliwapiga kipigo cha paka mwizi, alafu tukawapa kwenye ujumbe, tukawaambia baba mkanye mwanao, maneno yake asija karudia tena.
Kuona hapa leo ni kama mchezo huo.
Hapa unajua ndio maana nimekuambia ukinisikiliza kiumakini nikiwa kama rais wa kiundani, yani kama ulikuwa unanisikiliza nimekwambia sisi tunatibu mtu kulingana na malaria aliyokuwa nayo.
Kiundani zaidi.
Sasa sielewi wewe Al-merrikh na malaria ya kiasi gani. Wewe sasa kama ana malaria zaidi, yani huyu wa kwenda kumwekea kitanda kabisa. Yani namdunda hapa, alafu huyu mwana tulikuwa tumdunde hapa, alafu tunaondoka naye Tanzania. Sasa huyu mtu huyu tukiona na maneno mengi, tunamdunda tunampatia kwenye gari za Yanga, tunaondoka naye kwamba mtu huyu tunaenda kumzika sasa Tanzania. Na tunapiga kulingana na, ila kama atakuja na maneno yale ya kusema kwamba naenda kucheza na timu kubwa duniani, naenda kucheza na timu ilobeba medali za CAF Golden Tennis zote. Tuliziona mwenyewe kwamba naenda kucheza nao. Haya maneno analeta hekima. Lakini akija na maneno yake akina Simbilisi pamoja na wale nani wale KMC, na dunda huyu mpaka anakimbia kwa Mungu. Ninavyokueleza kwamba Simbilisi, hebu angalia, wameacha kwenda Zambia. Angalia wote wamekuja huku.
Wapo kwa Zambia.
Wapo.
Hata Zambia kule wapo.
Ila mimi bwana, ila mimi watanisamee. Kwa ule msemo wasema tuungane, mimi siwezi kushangilia wanyama. Mama Samia naomba nisamee. Chonde chonde Mama Samia naomba nisamee mimi. Mimi siwezi. Kwanza mimi sio mpenda mpira, mimi mpenda timu ndugu yangu. Kwa hiyo hao wamekuja kula burudani hao.
Sio nini?
Mimi bwana, mimi sio mpenda mpira. Mimi mpenda timu.
Timu yenyewe Yanga.
Timu yenyewe Yanga. Kwa hiyo wale wamekuja kula burudani. Maana pia napiga mimi, pia winome. Mama, ndio maana linaitwa pira winome.
Leta pira nini?
Wewe unafikiri ni goli mingapi? Mpaka sasa hivi nimecheza mechi 3 na goli 17. Wao ni kama pira winome ndugu yangu.
Pira winome.
Pira winome yani hilo twakwinoma. Twakwinoma. Yani twakwinoma. Twakwinoma. Yani pira winome. Yani pira raha. Wewe unafikiri
Huyo hapa.
Kigelegele. Al Ahly jana kapigwa na wale waliotutoa kwa kumbe sisi ni timu bora. Ndio. Kama Al Ahly ambao wanacheza Simba jana kapigwa.
Wewe kwenye msafara wa mamba na kenge huwa hawakosekani. Kenge huyu hapa.
Kwanza Mimi sio kenge.
Huyu hapa, kenge huyu hapa.
Unaona sasa?
Mimi sio kenge.
Unaona kazi hiyo?
Mimi sio.
Ngoja ngoja. Ngoja. Huyu unajua siku zote huyu anajua kupima ujue. Hivi kuna masufuria, ngoja.
Ngoja, unamwona huyu bwana? Huyu bwana anajua kupima. Amekuta kuna masufuria yako mawili. Ameangalia masufuria haya mawili, amejua kande ziko wapi, pilau liko wapi. Kwa hiyo bwana akaachana na kande zilizoenda Zambia, kaamua kuja kwenye pilau. Wewe unafikiri huyu ana akili? Amekuja kula raha. Wewe unafikiri mipira amekuja kula raha?
Kae hivi. Ngoja taratibu taratibu tumalize. Mzee Utopolo, Watanzania wanakuona kupitia Mpenja TV. Nafikiri hii ni kwa mara ya kwanza unafunga safari ya kuhama nchi, yani kutoka Tanzania kwenda nchi fulani. Niko sahihi?
Yaani ndugu yangu, yani ndo mara yangu ya kwanza kutoka from Tanzania kuja nchini Rwanda.
Kwa mara ya kwanza. Sawa, sawa. Kwenda nchi. Sawa.
Na kama nilivyokueleza, amenisafirisha leo, yani bila yeye mimi nisingefika Rwanda ndugu yangu.
Fanya hivi. Sawa.
Kwa kweli nimeenjoy.
Leta nikushikie. Shika mic. Waambie Watanzania huko Rwanda.
Ebwana, kwa majina niite Mashaka Kapingo aka Rais wa Hehe wote Tanzania. Ebwana, Rais wa Hehe wote Tanzania ametoka Iringa, Dar es Salaam, amekuja kutoka Tanzania mpaka nchini Rwanda. Ama hakika Leonard Ricard Leonard Luzio amenifanya rais wa wote Tanzania nijihisi kama nimezaliwa upya. Yani bila huyu mwamba kweli timu ina mafans na mafans wenyewe kama wakina Leonard ujue.
Sawa.
Nani anayeweza? Nani anayeweza mambo haya?
Bwana, wewe ni mzee Utopolo na hapa ni Kigali, Rwanda.